Hii leo wamefanya maandamano ya amani wakikashifu mauaji yanayodaiwa kufanywa na maafisa wa idara ya KWS kwa kumpiga risasi mvuvi mwenzao katika eneo hilo. Wakaazi sasa wanadai haki kwa familia iliyoathiriwa, kwani inadaiwa Daniel Esekon aliuliwa alipokuwa akivua samaki Ziwa Turkana siku ya Jumapili.
Kifo ya ndugu yetu ama kifo ya watu wetu ambao wamekufia kule ni jambo ambaye imetupatia hofu.
Government 24 hours. If anything does not happen here, we will relocate by all means the office of the KWS that is situated here in Kalokol in 24 hours time. Waende waishi bahari, hatutaki kuwaona hapa katikati ya kijiji.
Na si jambo ya kwanza. Watu karibu zaidi ya watano wameuawa hapa hivi, wananyang'anywa manet, wananyang'anywa maboti. In fact wanatumia ile dynamic, ile criteria kwamba wananyang'anya watu wa Kalokol maboti yao na manet, wanahusia watu wa Loiyangalani.
Na sisi tuko wamama ya Kalokol tunalia sana kwa sababu Gemu ametuua watoto wetu.
Tutoke Turkana tuelekee Bungoma. Wafanyakazi wasio wa